Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia kila siku, lazima upite hapa kuhakikisha kwamba zile zote za kiburudani kutoka hapa kwetu ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania unazipata kwa wakati, lakini pia unazipata kwa uhakika mkubwa zaidi. Na stori zetu siku zote ni stori ambazo tuko hapa kukufahamisha yale yote ya kiburudani ambayo yalikuwa yanaendelea. Muda ambao si mrefu tulikuhabarisha kuhusiana na kinachoendelea kwa Basata pamoja na Diamond, lakini hii ilikuwa ni kubwa zaidi kwa Diamond kuweza kutumbuiza katika uwanja wa Majimaji Songea kule. Hii ni kilele cha tamasha la tatu la utamaduni kitaifa, ambapo show ilikuwa ni kubwa zaidi. Diamond amefanya show kubwa zaidi kama ambayo aliweza kuifanya kwa Madiba kule South Africa. Sasa wakati hayo yanaendelea, pia Diamond ameweza kukutana pia na mashabiki zake mbalimbali, lakini pia amekutana na watu ambao wanapenda muziki wake, lakini pia amekutana pia na watu ambao wana mapenzi ya dhati by the way na yeye, lakini pia na WCB au familia ya Wasafi kwa ujumla. Sasa bana, hii imekuja baada ya Diamond pia kuweza kukutana na shabiki wake pia mwingine na kuweza kusema kwamba hataondoka bana Songea kule kabla hajampa zawadi. Kwa hiyo kabla Diamond kutoka Songea, basi atahakikisha kwamba anampa huyu mshikaji ambaye nitakuonyesha hapo muda ambao sio mrefu, lakini pia ambao ulikuwa unamuona pia kwenye video hapo juu, utakuja kumsikia pia kwa undani zaidi kile ambacho Diamond aliweza kumwambia kwamba akitoka tu kabla hajatoka Songea, basi atahakikisha kwamba anampatia zawadi yake, au atahakikisha basi kwamba kwa hicho kitu ambacho alitaka kumpa basi atampa. Mwisho wa siku mambo mengine yatakaa vizuri zaidi. Hii sio kwa mara ya kwanza Diamond kuweza kufanya hivyo. Kuna moja kati ya tukio kubwa zaidi ambalo lilitokea kwa mashabiki baina ya Diamond na mashabiki bana, ilikuwa ni lile la shabiki kuweza kumnyang'anya kofia yake. Diamond aliweza kutumia nguvu kubwa zaidi kuitafuta na kuirudisha, si ndio? Ilikuwa hivyo. Lakini pia tukio lingine ambalo lilitokea baina ya Diamond na shabiki ni ile ambalo shabiki bana aliweza wa Mbeya kule aliweza kuchora tattoo katika familia ya nzima ya Wasafi, akamchora pia mama yake Diamond Zuchu na watoto wa Diamond pia aliweza kuwachora kifuani mwake. Lakini pia hii imekuja pia nyingine baada ya shabiki kuweza kulia, lakini pia akiwa anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond mwenyewe akasema atahakikisha basi wakati anatoka Songea basi anampa zawadi. Mwisho wa siku mambo yanakaa vizuri bila shida yoyote. Ni mara chache sana au ni ngumu sana kuona msanii yoyote yule anakutana na shabiki na shabiki anaonyesha mapenzi ya dhati, sio kwa nje, kwa kwetu hapa kwetu ndani tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wanaenda kwenye mafiesta, wanaenda kwenye show mbalimbali, festival, lakini kukutana na mashabiki kama hivi pembeni, unakuta shabiki anampenda kwa dhati na nini, na kuwa ni ngumu zaidi. Bana, nikaamua nikusogezee hii hapa, na hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea baada ya Diamond kuweza kuperform. Show ilikuwa ni kubwa zaidi kama ulivyoona hapo awali, lakini imekuwa ya kipekee na tofauti sana. Lakini ukumbuke na ufahamu kwamba siku kesho ndo siku ya tatu ambayo Diamond ataachilia ile ngoma yake ambayo alisema kwamba ataiachilia, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuambia nini ambacho kitaendelea baina yake. Hii hapa ndo video yenyewe ambayo Diamond alikuwa anazungumza na yule shabiki.
Ikianza shehe, huwezi kushuka, huwezi kufanyaje.
Ni kweli.
One love my brother. Huu nikiondoka kabla ya kuondoka.